Ikiwa leo ni Januari 25 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, nikualike tuombe pia kwa ajili ya wagonjwa na wasiojiweza. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya afya njema ambayo umetujalia sisi wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Tunaomba kwa ajili ya wale ambao hawawezi kabisa kiafya. Ahadi yako inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wako watu wengi wamelemewa na mizigo ya afya. Bwana, Bwana, hao pia tunaomba kwa ajili yao. Fanya uponyaji kwao, watendee hivyo sawasawa na kuamini kwao, na zaidi sana ukatukirimie karama iliyo njema sana, ili sote tukaurithi uzima wa milele. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na hutenda, kwani umesema utatenda. Tunapoenda kujifunza somo hili, enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo ni Januari 25 na somo linasema ilianzishwa wakati wa uumbaji. Fungu elekezi ni Mwanzo sura ya 2 aya ya 2 na ya 3. Neno la Mungu linasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Yehova mkuu ambaye aliiweka misingi ya ulimwengu, ameifunika dunia yote katika vazi la uzuri na ameijaza kwa vitu vyenye manufaa kwa wanadamu. Ameumba maajabu yote ya ardhini na ya baharini. Kazi ya uumbaji ilikamilishwa kwa muda wa siku 6, na Mungu akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu aliridhika alipoiangalia kazi ya mikono yake. Kila kitu kilikuwa chema kabisa, kinachomstahili mwasisi wake mtukufu, na kisha akapumzika. Si kama mmoja aliyechoka, bali aliyependezwa na matunda ya hekima na wema wake na udhihirisho wa utukufu wake. Baada ya kustarehe siku ya saba, Mungu aliitakasa, akaitenga maalum kuwa siku ya kupumzika kwa mwanadamu. Kwa kufuata mfano wa Muumba, mwanadamu alipaswa kupumzika katika siku hii takatifu, ili anapotazama mbingu na nchi aweze kutafakari juu ya kazi kuu ya Mungu ya uumbaji, na kwamba anapoona uthibitisho wa hekima na wema wa Mungu, moyo wake ujazwe upendo na heshima kwa Muumba wake. Mungu aliona kuwa Sabato ilikuwa ya muhimu sana kwa mwanadamu, hata katika paradiso. Alihitaji kuweka kando maslahi yake mwenyewe na shughuli zake kwa siku moja kati ya siku zile saba, ili aweze kutafakari kwa ukamilifu zaidi kazi za Mungu na kutafakari juu ya uweza na wema wake. Alihitaji Sabato ili kumkumbusha kwa uwazi zaidi juu ya Mungu na kuamsha shukrani kwa sababu yote aliyoyafurahia na kuwa nayo yalitoka kwa mkono wa ukarimu wa Muumba. Wakati msingi wa dunia ulipowekwa, ndipo ulipowekwa na msingi wa Sabato. Naam, taasisi hii inadai heshima yetu. Haikuwekwa na mamlaka ya kibinadamu na haitegemei mapokeo ya wanadamu. Ilianzishwa na mzee wa siku na kuamriwa kwa neno lake la milele. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo tulijifunza ilianzishwa wakati wa uumbaji. Hii ni Sabato. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.